Umsalimie kwa tabasamu, mwambie Yesu anakupenda. Kuna kitu ambacho Mkristo hawezi sahau, ni upendo wa Mungu kwa maisha yake, na ukifika tu unasahau hiyo, inakuwa ni hasara kwa maisha yako. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema, ni siku ya baraka kwa ajili yako na kwa ajili yako. Na zaidi ninashukuru baba zetu ambao wanatupeana nafasi na neema ya kusimama mbele zetu. Na pia ninashukuru wewe ambaye umekuja kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana. Amen. So ningetamani niende mara moja kwa neno la Mungu. Kuna kitu tutakuja kujifunza leo, ni kitu ambacho last time back ama siku zilizopita Mungu alijaribu kunifunza hiyo kitu na alinifunza kiundani sana, na hii leo inaweza kuwa mzuri tujifunze pamoja kwa siku ya leo. Amen. Nitakuwa mfupi zaidi kwa sababu ya muda. So kipindi ambayo tukuemo, baraza ilitangaza ya kwamba Januari yote itakuwa ni siku ya shukrani. Januari yote kuanzia the first date mpaka jinsi itafika siku 31 itakuwa ni siku ya shukrani. Lakini wakati wanapoambia watu inafika wakati ya shukrani, hakuna hata mmoja anatosha kikaratasi. Inakuwa ni jambo ya kushangaza sana, lakini muda mwingine inaeleweka, kwa maana kuna jambo lingine tunaifanya si kwa sababu hatutaki kuifanya, ama kuna jambo lingine tunashindwa kulifanya si kwa sababu hatuwezi kuifanya, lakini kwa sababu kunakosekana revelation fulani kwa ajili ya hiyo kitu. Na unapokuwa na revelation fulani kwa ajili ya kitu fulani, utajua ni namna gani unaweza kukifanya. Why? Kwa sababu kuna jinsi Mungu anakufunulia kwa ajili ya hiyo jambo. Amen. So kama mtu anaweza kukuonesha baba yako wa kiroho ni nani, na ukamjua, ukajua jinsi yuko katika hali ya roho, kuna jinsi utamshikilia kwa sababu kuna ufahamu fulani Mungu alikupatia kwa ajili ya huyo mtu. Na hivyo hivyo kuna jinsi Mungu anaanza kupatia level fulani ya maisha, na hiyo level kuna mwingine ataona kawaida na mwingine anaweza kuona it is a miracle. Why? Because ni level ni Mungu alikuonesha ya kwamba ni ya muujiza. Lakini na mwingine atafika kwa hiyo kiwango ataona ni kawaida. Why? Because the revelation is not the same. Tunaweza pata kazi moja, na mimi ile kazi nikipata ni kazi moja, mimi na wewe salary ni moja, lakini nikifika kwa hiyo kazi kuna jinsi ninamshikilia Mungu. Why? Kuna jinsi revelation fulani Mungu alinionyesha kwa ajili ya ile kazi. Lakini wewe ukipata ile kazi tena ni normal, ni kawaida, ni kawaida. Unaweza kusafiri na unaona kusafari, unasafiri ni kawaida na unarudi ni kawaida, but kuna mwingine anaweza kusafiri Atamaliza vitu vyote, atamaliza nyimbo zote, atamaliza mahubiri yote. Why? There is a revelation that God aliweka katika roho yake. We don't do things because we want to do them. Tunafanya vitu kwa sababu kuna jinsi Mungu anatufunulia kwa ajili ya ile vitu. Tunafanya vitu kwa sababu kuna jinsi Mungu alitufunulia juu ya vitu. Na kama Mungu atakufunulia kitu, hata kama unaweza kukifanya, haitakuwa sawasawa na ule mtu alifunuliwa. Kama hujakuwa na revelation juu ya Mungu, sikiliza nikwambie, kama hujakuwa na revelation juu ya Mungu, utamshikilia Mungu kawaida. Why? Hakuna jinsi alishajireveal kwako. Watu ambao waliona Mungu alijireveal akiua watu, akifungua udongo na watu wanajizika, ule mtu ataogopa Mungu sana. Why? There is the way ali understand Mungu. Lakini kuna mwingine akiona Mungu anamkuia na upendo fulani na atamuona sasa vile, ndio Mungu ule siku. It means we interpret things according to the revelation. Hawezi interpret things ku level yenye haujapata ufunuo. Ni lazima uwe na ufunuo fulani ili uunderstand kitu fulani. Najua hii maneno itakuwa ni magumu kiasi kwa watu wamoja, lakini naomba Mungu anisaidie. My desire, I want to pray God anisaidie tu hii kitu niende nayo taratibu, unielewe na tuelewane. Ni vitu vya maana sana. Amen. Na ndio maana kama tunaweza ambiwa madhabahu kusema watu washukuru haiko kawaida, because there is a certain revelation walijua na waliona kwa kuambia uwe na shukuru. Unafikiri kwanza mwaka ni mchezo? Unafikiri kumaliza mwaka ni mchezo? But kama Mungu anaweza kupatia revelation ya kujua kumaliza mwaka na ya kuanza mwaka na kumaliza mwaka, usijua kumshukuru. Topic ya leo ni Acts of Thanksgiving. Ndio somo langu leo. Sijui art ni nini? Arts. Tendo. Tendo la kumshukuru Mungu ama la shukrani, niseme vile. Art of Thanksgiving. Na kuna wakati nilikaa, Mungu kanifunulia kwa sababu ya shukrani. Alinifunza mingi sana. Alinifunza mingi sana. Ilinifanya nikafunga safari nikaenda Nairobi kumiti na watu fulani kwa ajili ya shukrani. I want my desire, ama ombi langu mimi, ama kitu ninatamani kwa ajili yako, ninapokuwa ninazungumza, at least afungue macho yako, akupatie ngine ufahamu paraporo na maneno nitakuwa niko naongea. Amen. Na ndio maana kesho ama next Sunday ukamate hatua ya kumshukuru Mungu. Tuko wakati ya kumshukuru Mungu. Ni wakati ambayo hatuwezi kamata kawaida, ni wakati ambayo tunaishikilia very serious. Ingelikuwa ingine mafasi kama unaona ni mafamilia ndio zinapita hapa zikimshukuru Mungu. Wana wa Israeli ilifika wakati walikuwa wanaenda kushiriki, wanaenda kuabudu Mungu, limoya kumwaka wanaenda Yerusalemu. Ni kusema kila wowote mnalikuwa wapi na wapi, na lazima ikifika hiyo wakati ni lazima waende Yerusalemu. Wanaenda kumshukuru nani? Kumshukuru Mungu Yerusalemu. Ni kusema ilikuwa ni mafamilia ndio wanaenda. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Tusimame kwa miguu yetu tusome maandiko ya Mtakatifu
Wathesalonike wa kwanza 5:10.
18.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amen. Tunaomba keti. Shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo. Biblia ikisema ushukuru kwa kila jambo ni kumaanisha kila jambo. Na mimi utaniuliza, hata lile mbaya ni kila jambo, hata lile nzuri ni kila jambo, hata lile la kupengama ni kila jambo, la kunyoroka ni kila jambo. Shukuru Mungu kwa kila jambo, kwa maana hiyo ndiyo malengo yake katika Kristo. Malengo ya Mungu katika Kristo ni kumshukuru kwa kila jambo. Ndio malengo ya Mungu. Malengo ya Mungu kwa ajili ya maisha yako ndani ya Kristo ni kumshukuru kwa kila jambo. Oh, I want to go deeper dear. Malengo ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yangu ni kumshukuru kwa kila jambo. Na wakati unasema kwa kila jambo ni kumaanisha kila jambo. Amen. Inakuwa ni ngumu sana kumshukuru Mungu. Na shukurani ni jambo moja kubwa ambayo Mungu hajawahi kuthamanisha. Anathamanisha sana kushukuru, kwa maana anasema lengo yake yeye, lengo ya Mungu, lengo ya Mungu kwa maisha yangu, kwa maisha yako, kwa maisha sisi wote ni kuwa na mshukuru kwa kila jambo, kwa maana lengo lake ndani ya Kristo ni sisi ni kumshukuru. Amen. Shukurani, unapokuwa na revelation juu ya kushukuru, kuna jinsi unaweza kuifanya. Kwa ajili ya kushukuru inaweza kukupatia hata vitu hakuwa unastahili kupata. Why? Because ulishukuru. Amen. Shukurani inaweza kukutosha kwa ile level, inakuweka kwingine level. Why? Because ulishukuru. Kwa sababu ulishukuru inaweza kukufanya, inakukutanisha na watu wengine kutanaga nao katika maisha yako.
Kiingereza inasema, we know that in all things God works for good with those who love him, those who he has called according to his purpose. Kila jambo inatumika sawa sawa ama kuzuri kwa wale wanaopenda Mungu. Ni kusema nini? Ukikuwa hauna kazi ni sawa, ukikuwa uko na kazi ni sawa. Sasa utamshukuru Mungu aje ukiwa hauna kazi? Unapoamka asubuhi unasema asante Mungu kwa maana ninapata kazi. Asante Mungu kwa maana niko na kazi. Asante Mungu kwa maana ninakula. Asante Mungu kwa maana ninashiba. Asante Mungu kwa maana asante Mungu kwa maana niko mzima. Asante Mungu kwa maana ninapona. Asante. Na unawezewa kwa kitanda. Why? Because that all work for good for those who all work for good for those who love God. Yote inatumika kwa uzuri kwa wale wanaompenda Kristo au wanaompenda Mungu. Haijalishi unapita machangamoto gani, yote ni sawa kwa Mkristo because yote iko sawa. Mungu ana sababu gani ya kuweka hiyo machangamoto? Na ukimwambia Mungu asante, ni kumwambia sitaki ya maisha, lakini nafurahia unipatie maisha. Nikwambia Mungu, najua sahihi I don't have job, lakini nataka job. Najua sahihi niko mgonjwa, nataka ile uzima. Ukimwambia asante, atafanya kwa haraka sana. Why? Unamlazimisha pasipo kumwambia umefanya nini.
Unamlazimisha pasipo kumwambia nifanyie. Ndio maana wakati unapewa na opportunity ya kumshukuru Mungu, ushukuru kama utawahi kumshukuru tena. Umshukuru kama utawahi kumshukuru tena. Katika tusome katika kitabu cha Zaburi ya 50 verse ya mwisho. Biblia inasema ya kwamba hakuna jambo linalofurahisha Mungu kama vile shukrani. 57 verse ya mwisho. 50.
Zaburi ya 50 verse ya mwisho. Biblia inasema hivi: atoaye dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Amen.
Yes. Hii version ya Kiswahili tukisoma kwa Kiingereza Biblia inasema hivi: giving thanks is the sacrifice that honor me, and I will surely save all who obey me. Hakuna kitu kinachompatia Mungu sifa kama vile kumwambia tu asante. 2023 sijui ni mangapi ulipitia, sijui ni shida gani ulipitia, sijui ugonjeka mara ngapi, sijui majina ngapi walikupea, lakini 2024 ukimshukuru Mungu, ukimshukuru Mungu, ukimshukuru Mungu, kuna jinsi atakuongeza katika jambo. Haijalishi tabu unapitia, lakini mshukuru. Haijalishi mateso ulipitia mwaka jana, shukuru Mungu. Usikose kumshukuru Mungu. Kuwa na wakati kuja hapa mbele, mwambie Mungu alifanya makubwa, hata kama ulikuwa hujiwezi. Unasema namshukuru Mungu kwa maana mwaka 2024 itakuwa yangu ya baraka, itakuwa yangu ya mafanikio, itakuwa wangu, nitapata kazi, nitaenda ngambo. That is what we want to thank God for. Kama utafika kuleva kumshukuru Mungu, hakuna jinsi Mungu atakutendea. Biblia inasema ya kwamba wanaokuwa waaminifu kwa machache wao wataongezewa. Na kama unashindwa kumshukuru Mungu atakulala na kuamka, utamsubiri ushukuru Mungu kulini? Akikupatia gari. Kama unashindwa kumshukuru Mungu kwa kukupatia chakula, kwa kukupatia mwili uvae, kuvaa vazi. Kuna watu wenye hawezi kuvaa vazi, inakuwa ni shida, inakuwa ni shida. Lakini Mungu anakupatia mwili ya kuvaa mavazi, unaona ni kawaida? Unaona ni kawaida? Kuna watu huko katika hospitali hawana hata nguvu ya kuvaa mavazi, wanatamani wabakie wazi, hawana hata uwezo, lakini unashindwa kumshukuru Mungu, kumwambia tu Mungu asante kwa pumzi unanipea. Hey, it is very touching. Painful kuona watu waambie tukuje tushukuru Mungu. Hakuna hata mmoja. Ni kusema kuna Mungu anafanya, hata kufanya tunaamini anafanya. Hata tujaona tunaona anatenda. Why? Because all work for good for those who love God. Inabidi tumshukuru Mungu. It is a great opportunity na huwezi kulose katika maisha yako. Kupewa nafasi ya kushukuru. Watu wengi wanapoteza ma opportunity. Why? Because hawakuwa na wakati wa kushukuru wale watu waliowafikisha kwa ile level. Usisubiri Mungu atoke mbinguni kukufikisha kule level fulani. Tafuta ule mtu ambaye Mungu alitumia, mwambie asante. Why? Kesho Mungu akimkumbuka atakuinua.
Watumishi wetu wako wanatuombea kila siku. Nani ashaenda akamwambia, aende kumwambia baba asante kwa sababu unatuombea? Nani? Katikati yetu nani ameshakuja? Kesho ukienda kumwambia papa asante kwa sababu unaniombeaka, kesho atakosa mambo ya kuombea. Atalamuka sasa, Mungu kumbuke ule mama, Mungu kumbuke ule papa. Why? Kuna jinsi. Haleluya. Kuna jinsi mshukuru. Mtu sivili nikwambie, kuna mtu wakati ninafika hapa kambi, kuna mtu alipatiaka sanshile. Sanshile. Nikimwona namwambia asante. Sanshile ya kwanza 100, shilingi 100 ya kwanza nilipataka mkambi ule nilipea. Tunakutana naye, mambo kwa huko kuliko ni sawa, iko ndio kuja kutoka Ethiopia. Akaniambia bro, sanshile 100 hii nikichia mtoto. Mpaka leo naomba bro asante. Sanshile ya kwanza ni wewe nilipatia. Lakini unasubiri upatie 10,000 tuseme asante. Unasubiri kupewa 10,000. Mume wako anakufundishaga kila siku lakini hakuna siku unamwambia asante. Au hata siku moja special kwambia mume wako asante. Au hata siku moja special ya kwambia mke wako asante na anakupigia kila siku anakupigia. Anakupigia kila siku anakufulia lakini unamwambia asante. It is a time to say thanks. Usingoje tu kama unashindwa kushukuru Mungu. Unaweza kushukuru mwenzako mwanadamu. Kwambia tu Mungu asante inakuwa ni vigumu. What about mtu unalala naye? What about mtu mwenyewe unatembea naye? Ushawahi kumwambia asante? Unamaliza mwaka, unafunga mwaka, haujasema hata asante kwa mtu mmoja. Unaona ni kawaida. Sio kesho utaanza kuambia Mungu. Unaanza kuambia Mungu sasa, kwa kweli inanibariki, ya kuna mbariki, hauna roho ya shukrani, unaweza kubariki. Hauna roho ya shukrani, hawataweza kukubariki. Hauna moyo wa shukrani, hawawezi kubariki. Wanabariki wale ambao wanashukuru. Hapo nataka kushukuru. Ubarikiwe na unaona shukrani, hapana. Unabidi kuwa na shukrani. Kuna mwingine mtu, unaona mtu anakaa kitenge yake, anasema tu nilipatia mama fulani. Ule mama anashukuru Mungu ama aseme asante, ile kitenge inakuwa jaribu yule mama. Hata kesho kushukuru. Au nataka kesho kupatie kitu, au atakupea. Why? Hauna roho ya shukrani. Kushukuru inalazimishaka mtu atende vile zaidi ya vile alikutendea. Lakini tunapata jambo kawaida. Mtu akikupatia opportunity, shukuru, enda kwake mwambie asante kwa opportunity kunipea, asante kwa kunijongeza bila wengine, asante. Kesho ukikuwa na ile roho, Mungu atafanya impossibility katika maisha yako. That is my secret. Hiyo ndio secret yangu mimi ninaishi. Hata unipatie bure, ukinipatia tu salamu naishukuru wewe kwa hiyo salamu. Lakini unashindwa kwa shida kusema asante. Amen. Namaliza. Natamani tufanye ombi moja. Naomba tutafanya, Mungu atusaidie. Atupatie moyo ya kushukuru. Atupatie moyo wa kushukuru. Kama unataka uingize finances yako increase, shukuru. Kama unataka ufanikiwe zaidi, shukuru. Kama unataka uende mbali, shukuru. Kama unataka ufanye makubwa, shukuru. Kama unataka uone muujiza, shukuru. Ambia Mungu akupatie moyo wa kushukuru. Ambia Mungu, nipatie moyo niwe na shukuru. Kama Itabakia maisha ya kawaida. Na Mungu hataki tuishi maisha ya kawaida. That it is one of the secret of success. Ukitaka kufaulu, ukitaka kufungula milango ya opportunity, kwa sababu opportunity iko watu, unaona jinsi mko tuko hivi. Jinsi tuko hivi ndio jinsi na opportunity iko. Nitakuwa na opportunity ya kazi, najua kwamba kazi iko fasi fulani. Ukienda pale unafanikiwa, pia shukuru. Sema tu asante, inatosha. Nikwambie mimi nilishaka kufunga safari na Nairobi, kufunga tu safari. Wewe niambia tu mtu. Na mimi naomba da nilikuja huko kwa ajili ya kuona. Anaambia kwa sababu niko busy, naambia da sipendi nifanye wiki kuna nitoke na sijakuona. Niko busy. Ananipatia rendezvous ya 18 19. Saa moja tukutanane mahali fulani hivi. 18 nilikuwa nishakuwa pale. 18 nilikuwa nishakuwa pale. Why? Asikuji anikute siko. Nikamwambia je, nishakuwa hapa na kusubiria. Ase sana mimi nakuja tu sasa hivi. Anakuja na familia yake yote. Anakuja kuniona na familia yake yote. Hapo nikamwambia je, unajua mimi nakuleta najua kwamba tu asante tu. Asubuhi nilikuja asante. Kusema tu asante. Hapo ananiambia utakula nini? Naambia nitakula. Anaitisha chakula, anaitisha chakula. Kiasi kidogo mimi naenda nibebe chakula. Anaambia kuna nilipia chakula, mbona au wewe nipe yeye. Nipe pesa sana. Sasa asante sana. Akasema asante sana. That is it. Lakini unapewa opportunity ya useme asante. Ukimbia. Hello. Tuinamishe vichwa vyetu. Karibu.
Ndio tuombe Mungu, tumshukuru Mungu kwa neno hili ambalo ni ujumbe kwetu asubuhi ya leo. Mtu akikunyima leo amekupatia jana, usikuwe incredible. Mtu alikutumia Ulaya pesa juzi, kwa sababu leo hajakutumia, unakuwa unamuona ni mbaya, na ni pesa yake alikupatia kukuchangia. Unapiga piga maneno mengi kulaumu mtu ambaye uko na yeye na anakusaidiaga. Mwambie Mungu asante. Maandiko yanasema kwamba pumzi unayoishi ni muhimu zaidi ya chakula, ni muhimu zaidi ya mavazi. Na kama unapungukiwa na asante, moyo wako unakuwa mzito kusema asante, mwambie Mungu, nisaidie nikuwe mtu wa kusema asante, nipatie ufunuo wa kukushukuru. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu mwenye nguvu, tunasema asante Bwana kwa ujumbe huu umetuletea siku ya leo. Huu ulikuwa mpango wako kamili kwamba neno hili lifikie watu wako na taifa lako. Tuwe watu wa kukushukuru Baba, tuwe watu wa kusema asante, na tunasema asante Bwana kwa yote unatenda kwa ajili yetu. Utusamehe kupungukiwa na shukrani, utuhurumie Bwana. Kanisa nzima tuko mbele za uso wako, tunasema utusamehe Bwana. Mimi nikiwa wa kwanza ninapungukiwa na shukrani kamili Bwana, utusamehe Jehova. Samehe watumishi, samehe wainjilisti, samehe watumishi wote, samehe wa mama, samehe wa baba, samehe vijana wavulana, wasichana Bwana, samehe watoto wetu kwa kupungukiwa na neno la shukrani. Bwana Mungu wa majeshi, una mpango mzuri katika kila jambo unalotupitisha ndani yake, liwe nzuri ama mbaya, lina mpango wako katika hilo. Bwana asante, utusamehe, utuoshe, utuhurumie Bwana, kujawa lawama na manunguniko, hukumu na mafadhaiko tunapopitia shida. Utusamehe Jehova, samehe taifa lako, tufunze shukrani maradufu, Tusaidie, tupatie moyo wa shukrani Bwana. Saidia watu wako moyo wa kushukuru katika kila jambo. Asante kwa pendo lako na neema yako Jehova. Shangilia kwa makofi mazuri kwa neno la Mungu.